Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Septemba 25, 2023, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema waziri mkuu atoa siku 5 kituo kipewe watumishi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa siku 5 kituo kipewe watumishi. Lakini jumuiya ya wazazi CCM yahadharisha tabia ya uchawa. Jumuiya ya wazazi CCM yahadharisha tabia ya uchawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini dhamira ya Samia kuvutia uwekezaji yaundiwa mkakati. Hiyo ni dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kuvutia wawekezaji, sasa yaundiwa mkakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye ripoti maalum kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema hatari wanawake wanaotumia flageli kuzuia ujauzito. Hatari ya wanawake wanaotumia flageli kuzuia ujauzito. Udadisi unasema wa gazeti wa Nipashe unasema wamebaini wapo wanaomeza hadi vidonge 12 kwa siku. Madaktari bingwa waonya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hii ni hatari kubwa kwa wanawake wanaotumia flageli kuzuia ujauzito. Vidonge 12 tumboni, madaktari waonya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini jela miaka 5 kwa wizi wa kinanda cha kanisa. Mtu mmoja jela miaka 5 kwa wizi wa kinanda cha kanisa. Waziri ashtuka watoto kucheza sherehe za usiku, wadau wajipanga. Waziri ashtuka watoto kucheza sherehe za usiku, wadau wajipanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wafugaji wa charuka, operesheni ya kuwaondoa DC atoa ufafanuzi. Hii ni wafugaji wa charuka, operesheni ya kuwaondoa DC atoa ufafanuzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe linaandika Mwamnyeto ahidi historia Yanga kafu. Huyo ni beki Mwamnyeto ahidi historia Yanga kafu. Ni wakati wa kuivaa Al Merreikh Jumamosi, aeleza alichoonya Gamondi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Simba yashusha presha kunusurika ajalini kwa Shemalon. Baada ya mchezaji Shemalon hapo jana kusikika amepata ajali, Simba washusha presha baada ya kugundua Shemalon anusurika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema simulizi ya picha maarufu iliyomuua mpiga picha. Simulizi ya picha maarufu iliyomuua mpiga picha. Huyu ni kijana mdogo ambaye alipiga picha moja maarufu sana yenye kusikitisha, lakini simulizi ndani ya gazeti lako la Mwananchi inakufafanulia vizuri. Lakini kwenye afya, uchafuzi wa hewa unavyosababisha magonjwa ya moyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Uchafuzi wa hewa unavyosababisha magonjwa ya moyo. Gao mwandishi wa vitabu alianzia uandishi gerezani. Huyo ni Gao mwandishi wa vitabu alianzia uandishi wa vitabu gerezani. Uozo watisha ofisi za umma wabainika wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ndani ya saa 144 watumishi 12 waingia matatani kwenye mikoa miwili. Wachambuzi wadai uwajibikaji ofisi za umma umeshuka, wataka hatua zichukuliwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kigogo CWT arejeshwa kufundisha. Huyu ni kigogo CWT arejeshwa kufundisha shuleni, ni baada ya kukataa ukuu wa wilaya, sasa arudishwa kushika chaki. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Wataja njia za kupata umeme wa uhakika. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Serikali wataja njia za kupata umeme wa uhakika. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kwenye gazeti la Sauti ya Mara na lenyewe linaanza na habari inayosema huduma zaanza kutolewa jengo jipya utawala halmashauri ya Tarime vijijini. Wananchi wamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, na hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Bariknos Mara wajenga shule ya kisasa Nyamongo, wanafunzi zaidi ya 800 kunufaika. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Sauti ya Mara.
Lakini bado kuna habari inayosema TANAPA wapongezwa kwa ulinzi wa faru hifadhi ya Serengeti. TANAPA wapongezwa kwa ulinzi wa faru hifadhi ya Serengeti, huku waziri mkuu alivyoamuru kuondolewa maafisa TRA Mtukula. Dedi shati ya paisha mapato Tarime. Lakini bado watoroshaji madini kukiona cha mtema kuni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Sauti ya Mara linaandika Mtanzania Magdalena Shauri aweka historia Berlin Marathon. Mtanzania Magdalena Shauri aweka historia Berlin Marathon. Mwera Jazz Bendi yanogesha uzinduzi kampeni ya Ongea Nao Festival 2023. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Lakini bado tunaangazia gazeti lako la Demokrasia kwa asubuhi ya leo lenye linaandika ACT Wazalendo waivalia njuga toto afya. ACT Wazalendo waivalia njuga toto afya. Maofisa TRA wanne kikangoni. Mvomero watishia kuiadhibu CCM kisa barabara. Ajali ya ua 9 na kujeruhi 23. Lakini watu 12 mbaroni kwa kukutwa na noti bandia, vifaa vya uganga. Watu 12 mbaroni kwa kukutwa na noti bandia na vifaa vya uganga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Demokrasia linaandika Inonga Ugando mambo safi. Huyo ni Inonga na sema Inonga Ugando mambo safi. Afcon yanukia Afrika Mashariki. Afcon yanukia Afrika Mashariki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linaandika fedha za miradi mwiba wa Maded. Fedha za miradi mwiba kwa Maded. Serikali ya watangaza kibano ni wale wanaozichimbia kwenye akaunti wakisubiri kusukumwa. Taktiki nayo kaa la moto. Lakini serikali yazidi kuwatoa hofu wawekezaji nchini. Ruvuma wapokea watalii zaidi ya 10,000. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Busara za Rais Samia Suluhu Hassan za okoa wakazi Mindu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini uharibifu wa misitu kikwazo wa uzalishaji nyuki. Uharibifu wa misitu kikwazo wa uzalishaji nyuki. Majaliwa azidi kuwapa maelekezo kwa watendaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini TCAA yasaini mkataba wa shilingi bilioni 9. Hiyo ni habari ukurasa wa 9 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo na lenyewe linaandika kocha Yanga awadisha madini wachezaji kuiua Al Merreikh, ataka kuandika historia kutinga makundi. Uongozi wa Simba wafunguka ajali ya Shemalon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenyewe kwa asubuhi ya leo linaandika mitambo ya fedha, wamo chama Maxi Simba Azam FC wala hazichekani. Hiyo ni mitambo ya fedha, wamo chama Maxi Simba Azam FC wala hazichekani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Mwanaspoti linatuletea hii ni namna gani ajali ya mchezaji wa Simba Shemalon ilivyotokea. Gazeti linaandika ajali ya Malone Simba ipo hivi, ikionyesha habari picha na gari lililopata ajali na maeneo husika. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini mabosi waanika kila kitu, mwenye namba karudi Yanga. Mwenye namba karudi Yanga. Gamondi hakuna kichwa kufumua kikosi. Hadithi mpya ya Faki ndani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele linaandika PSSF ya mpatano Samia ni kukumwaga ajira kwa Watanzania zaidi ya 730,000. Dhahabu kuhifadhiwa sasa badala ya dola. Dhahabu kuhifadhiwa sasa badala ya dola. BAKWATA wafanya dua. Ni dua gani basi? Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini REA yaahidi mazuri vijijini. REA yaahidi mazuri vijijini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye michezo kurasa za nyuma gazeti la Uelekeo linaandika Mtanzania ng'ara Berlin Marathon, hofu ya tanda Simba. Lakini kuna habari inayosema huko kwenye Championship Mbeya City yanyoshwa, waziri wa maji nje Yanga. Huyo ni Lomalisa baada ya kuumia sasa akaa benchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili upate habari zetu pindi tutapokuwa tunaweka. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini kwa asubuhi njema.